Nashukuru sana kwa hii nafasi ambayo umetupatia asubuhi ya leo kuweza kukabidhi hivi vifaa, na hii vifaa tumefadhili kutoka kupitia UNICEF, tumepata ufadhili kutoka serikali ya Jamhuri ya Watu wa Korea, na lengo zaidi ni kushirikiana na juhudi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupunguza vifo vya watoto wachanga. Na tunatambua kwamba kuna juhudi nyingi ambazo zimefanyika na zimesaidia kupunguza vifo vya wamama wakati wa kujifungua, wanawake wakati wanajifungua. Lakini changamoto ya watoto wachanga wanapata shida, wanafariki wanapokuwa katika vituo vya afya. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kupitia kutumia hivi vifaa vitaweza kupunguza hivi vifo na pia itaweza kuongeza matumaini katika jamii na kuwapa ari wanawake kuweza kwenda kujifungulia katika vituo vyote vya afya pamoja na zahanati. Vifaa hivi vimegharimu dola 28,000 na kwa Tanzania ni kama Tanzania shillings milioni 76.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema, hatimaye kukutana hapa tukiwa wazima sote salama salimini. Lakini niendelee kuwashukuru timu ya afya zote kuanzia level ya mkoa mpaka halmashauri kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanyika. Ni ukweli usiopingika kwamba katika sekta ya afya katika mkoa wetu tunakwenda mbele, tunakwenda kuimprove kwa kadri ambavyo siku zinavyoendelea. Kwa hiyo sina budi kuwapongeza sana wataalamu wetu kwa kazi kubwa nzuri wanafanya. Lakini niwapongeze na kuwashukuru UNICEF, imekuwa ni partners wa maisha katika mkoa wetu wa Songwe. Tunashukuru sana kwa support kubwa ambayo inafanya. Na support hii inatokana na juhudi kubwa ambayo serikali inafanya kuboresha sekta ya afya of course na sekta nyingine, hasa nguvu kubwa ambayo ametumia personally Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwenye hili eneo la vifo vya mama na watoto. Tunaona ziko juhudi nyingi, mara ya mama, mara nini, mara nini. Ziko juhudi nyingi kubwa ambazo zimefanyika katika kuona kwamba tunapunguza idadi ya vifo, kwamba mama akienda kujifungua sio tiketi ya kufa, ni kwamba anatakiwa ajifungue kama ambavyo nature iko. Mwenyezi Mungu ametupa kina mama uwezo wa kuleta maisha duniani, basi iwe kwa process hiyo, sio kwamba sasa ikifikia hiyo mtu aweze kufariki. Na kwa mkoa wetu kule tumepunguza kiwango ni kikubwa sana ambacho tumepunguza, na vifo vya watoto. Kwa maana vifo vya watoto ukianza kuhesabu, unakaanza pale unahesabu unasema hivi idadi hii ya watoto waliofariki ni basi ngapi? Ukianza kufikiria kwa hivyo tu unaweza ukaona kwamba sasa kumbe kuna kazi kubwa ambayo tunafanya. Kwa hiyo kazi kubwa na nzuri ambayo tayari imeshafanywa, lakini kwa msaada huu ambao mmeutoa na vifaa ambavyo mmevitoa vitafanyika kuwa msaada mkubwa sana katika kunusuru vifo vya watoto. Vifo vya watoto, huwa napenda kufuatilia sana hizi taarifa za vifo. Kwa maana yake kwa vifaa hivi mtatusaidia sana kufix hiyo tatizo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wataalamu wote wa mkoa kwenye sekta ya afya, tunawashukuru sana UNICEF, lakini tunashukuru wa serikali ya Korea kwa kupitia ninyi mmeweza kutusaidia. Vifaa hivi vitakuwa vifaa muhimu sana na vitatusaidia sana kupunguza vifo vya watoto. Mimi wito wangu kwa unaokwenda kuvipokea, basi tukavitunze vifaa hivi, tukavisimamie. Vitu hivi ni vidogo vidogo hivi, mtu anachukua tu anavitia mfukoni anaondoka zake. Kwa sababu sisi wasimamizi wa sekta ndio wafanya biashara kwenye sekta husika. Kwa sababu kukatazwa, ukiwa daktari, ukiwa na zahanati, si kwani inakatazwa? Ukiwa na kanini, si una kanini, si na mnafanya biashara. Lakini sasa hebu tukavisimamia vifaa vitumike kama ambavyo imekubalika. Tuvitunze. Tukija baada ya muda tukianza kuvitafuta vifaa walivyoleta UNICEF viko wapi, basi tuweze kuviona na viweze tuka create hiyo impact ambayo tumeitarajia kwenye hayo. Mimi ninawaamini, sina mashaka na ninyi. Tunaamini vifaa vitakavyoenda kwenye kila halmashauri vitakwenda kuserve the purpose na hatimaye tuweze kupunguza vifo vya watoto. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena na UNICEF. Karibu sana consultant. Tutafanya kazi na sisi kwa ushirikiano wa zaidi ya 100%. Timu yangu ya afya ya mkoa wako vizuri, lakini hata afya ya wilaya zote na halmashauri zote wako vizuri, na watafanya kazi na wewe vizuri sana. Na tunaamini katika kipindi ambacho tutakuwa pamoja na sisi, tutasukuma kwa pamoja hili gurudumu la maendeleo kwenye sekta ya afya, na tutaona hiyo positive impact kwa wananchi wa mkoa wetu wa Songwe.